Ameketi pembezoni mwa sofa chakavu, feni ya sakafuni ikitoa ukelele wa upweke, kikombe cha chai baridi kikiwa nusu, kinatetemeka mikononi mwake. Shati lake limemganda mgongoni, jasho na aibu. Mwanga wa jioni unapenyeza kupitia mapazia machafu, na kilio chake kinapasua ukimya kama radi inayochoma anga baada ya kiangazi kirefu. Siwezi, ananong'ona, sauti imevunjika, moyo umevunjika. Siwezi kuwa mwanaume unayemhitaji. Anasimama mbele yake, mikono kifuani, midomo ikiwa nyekundu kama uasi. Macho yake hayana hofu, hayana huruma. Nilikupa miaka, anasema kwa sauti ya utulivu yenye sumu. Lakini sasa najitoa kwa vijana walio na moto mishipani mwao. Wananishika kama wana njaa, kama hawajawahi kuipata. Wananifanya nijisikie mwanamke hai, mwenye hisia, moto na kujiamini. Maneno yake yanakata zaidi ya kisu. Anakumbuka milango ya choo aliyojifungia akiwa kijana, mwanga wa video haramu, kimya cha aibu. Miaka ya kujiridhisha kwa siri, akidhani ni kawaida. Alidhani atakoma. Leo mwili wake haumtii mkewe anapomgusa usiku. Na yeye hana tena hamu naye. Anaingia mikononi mwa wengine, wenye nguvu, wenye tamaa, vijana. Anamwambia wazi, kwa furaha, kwa sauti yenye joto. Na yeye analia kwa sauti kubwa, kilio cha mbwa mwitu, kwa sababu anguko lake alijichimbia mwenyewe. Lakini je, hadithi iishie hapa? Je, bado anaweza kuinuka kutoka kwenye kivuli cha aibu? Je, tiba ipo? Ushauri. Safari ya uponyaji wa mwili, nafsi na akili. Je, mwanaume aliyepotea yupo bado ndani ya mwili huo uliovunjika, akisubiri kupigana tena? Au amechelewa? Wewe msikilizaji, kama hii ingekuwa hadithi yako, ungefanyaje?